Mgeni wetu ni katibu mkuu wa wizara yetu Sayansi, technology na Ubunifu, akiongozana kama tulivyosema na mkurugenzi wa sayansi na technology. Lakini pia mbele yetu tumeona tuna mwenyekiti wetu wa board na mwakilishi wa makamu mkuu wa chuo. Kubwa zaidi niseme kwa pamoja, karibuni COSTECH. Karibuni COSTECH. Na kama tulivyoona au tulivyopata mwaliko ni kwamba tumekuwa na mafunzo ya siku tatu hapa COSTECH tukiwa na watafiti wetu, na leo tunahitimisha mafunzo hayo. Ndio maana tukamwalika katibu mkuu angalau kuja kusikiliza, kushuhudia, lakini kutufungia mafunzo yetu. Kwa hiyo nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa siku tatu kufanya mafunzo haya, lakini pia wale ambao tumekuja leo kwa mara ya kwanza, hatukuwa siku tatu, tusafishe kufika hapa salama. Lakini kubwa zaidi pia tumshukuru mgeni wetu katibu mkuu kukubali wito kuja kuwa nasi. Ndugu mgeni rasmi, Tume ya Taifa ya Sayansi na technology COSTECH ni mojawapo ya taasisi inayosimamiwa na Wizara ya Elimu na technology, ikiwa na dhamana ya kuratibu na kuendeleza masuala ya sayansi, technology na ubunifu hapa nchini. Tume imeendelea kutekeleza majukumu yake ikiwa ni pamoja na kufadhili utafiti, miundombinu ya utafiti, ubunifu na mazingira wezeshi ya ubunifu hapa nchini. COSTECH inatekeleza majukumu haya ya ufadhili kutokana na fedha zinazotolewa na serikali kupitia wizara unayosimamia wewe, ambazo pamoja na zile zinazotolewa na wadau wa maendeleo hapa nchini. Zote zinaingizwa kwenye mfuko wa taifa wa technology au MTUSATE kwa kifupi, ambao tunasimamia sisi COSTECH. Sambamba na hilo, COSTECH kwenye mambo mengine pia ina jukumu la kuandaa vipaumbele vya utafiti kulingana na mahitaji ya taifa letu na jukumu la kuboresha ushirikiano wa kikanda kimataifa katika masuala ya utafiti na urishaji wa technology mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, nianze niseme kidogo kuhusu swala la mahusiano ya kikanda na kimataifa. Tume ina mashirikiano na mabaraza ya sayansi, technology na ubunifu ya nchi 17 kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa Kiingereza inaitwa ni Science Granting Council Initiative. Wadau wengi wa mashirikiano haya ni mashirika ya maendeleo kutoka nchi ya Canada, ile shirika la IDRC, Sweden kuna SIDA, Ujerumani wana shirika lao linaloitwa DFG, Uingereza FZCO, Norway NORAD, lakini pia Afrika Kusini wao wako kule upande wa pili wa ufadhili, shirika lao la NRF. Mashirika haya yamewezesha fursa za ubadilishanaji uzoefu, mafunzo kwa watu wetu, pamoja na upatikanaji wa fedha za utafiti. Kupitia mashirikiano haya, COSTECH imefanikiwa kuleta fedha za utafiti hapa nchini takribani bilioni 9 kwa miaka mitatu ya mwisho hii, mwaka 2021 2023, zaidi ya shilingi bilioni 9 COSTECH imefanikiwa kuleta hapa nchini kwa ajili ya utafiti kupitia haya mashirikiano. Kwa hiyo tukiziunganisha na pesa za serikali, tunakuwa na uwezo wa kuitisha proposal mbalimbali kwa ajili ya utafiti. Na niki mention vichache ambazo fedha hizi zimefanya, moja ni uanzishwaji wa vigoda viwili vya utafiti kwa maana research chairs katika chuo kikuu cha SOKOINE cha kilimo na taasisi ya sayansi technology Afrika Nelson Mandela. Lakini pia tulifadhili miradi minne iliyolenga maendeleo ya viwanda ambayo inatekelezwa kwa pamoja kati ya TEMDO na SUA, kwa mradi mwingine kati ya chuo cha Dar es Salaam na SIDO, tuna mradi mwingine TEMDO peke yake. Pia tuna mradi kati ya TEMDO, kati ya UDOM na Ng'ambi Technology. Haya yote sasa tulenga maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo kwa sababu tulenga maendeleo ya viwanda, kwa hiyo tulijitahidi kuona kwamba hizi taasisi za utafiti au vyuo vikuu wana partner kusudi angalau ule utafiti unaopatikana uweze kwenda kutumika. Napenda kujulisha Kuwa tayari tume imetoa wito kwa taasisi za utafiti na vyuo vikuu kuleta proposal mpya kwa ajili ya usalama wa chakula, na iko tayari kwenye website yetu, na hii saizi inalenga watafiti akina mama ambao tayari wanatafiti, wana matunda ya utafiti, kusudi walete proposal kusudi ziende sokoni. Na katika hiyo fedha ya Tanzania milioni 650 zimetengwa kufanya kazi hiyo. Ndugu mgeni rasmi, sasa nije kuongelea kwa nini tuko hapa leo. Kama nilivyosema, kwa siku tatu tumekuwa na watafiti hapa waliokuwa wakishirikiana na timu ya COSTECH kuweka mikakati ya kutekeleza tafiti ambazo zinafadhiliwa na COSTECH. Na niseme kwamba tangia mwaka 2018 tume chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Profesa Maboko tuliazimia kufadhili tafiti kisekta ili kuhakikisha fedha za kutosha inatengwa kutolewa kwa sekta husika. Kwa hiyo ukiangalia, tulianza na sekta ya kilimo ambapo tulifadhili tafiti za kawaida, lakini pia miundombinu ya utafiti. Tukaja sekta ya mifugo, tukaja sekta ya afya, na mwaka jana sasa tukasema tuje kwenye TEHAMA, hasa kuangalia swala la mapinduzi ya viwanda. Kwa hiyo leo tuko hapa na tafiti 7 ambazo zinaangalia mapinduzi ya viwanda, lakini pili pia taasisi tulikuwa tunaangalia sayansi, utafiti msingi wake ni hesabu. Kwenye masuala ya sayansi kwa ujumla wake, kila matokeo kutoka darasa la saba, darasa la saba na form 4, kuna hiyo changamoto kwamba hesabu tunafeli. Kwa hiyo tume ikaelekeza kwamba tujaribu kuitisha proposals, pia watu waangalie upande huo, na tulianza na mchakato wa kukutanisha wadau kujadili maeneo gani, kwa maana ya gap analysis, wanadhani hizi technolojia mpya zinaweza kutumika. Hatua iliyofuata ni kuandaa andiko kulingana na miongozo yetu, na moja ya matakwa ni mashirikiano baina ya taasisi za utafiti na sekta binafsi au walaji wa huduma pendekezwa. Hii inasaidia kuhakikisha kuwa majibu ya utafiti huo yatatatua changamoto halisia katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, tuna ripoti kwamba tulipokea proposal 92 baada 92 kwa pamoja, lakini baada ya mapitio ya awali zile proposal 57 zilikidhi vigezo vya kupelekwa kwa wataalamu kwa mapitio na uchambuzi. Of course, vigezo moja kama nilivyosema ilikuwa ni mashirikiano, lazima tuwe nayo kwenye hizo proposal zetu. Lakini baada ya hizo proposal 57 kwenda kuchambuliwa, proposal 23 zilionekana zinakidhi na kustahili kufadhiliwa, ambazo ziliwasilishwa kwenye bodi yetu. Hata hivyo, kulingana na tengeo lililokuwepo la fedha Tanzania bilioni 1 kwa utafiti wakati huu, tuliazimia kufadhili miradi 7 ambayo ilichaguliwa kuzingatia ufaulu wa juu. Kwa hiyo tufanye cut off 7 ya juu ndio tukasema kwamba waendelee, kwa sababu fedha zilizokuwepo ilikuwa ni bilioni 1 tu kwa awamu hii. Kwa hiyo mbele yako kuna tafiti 7 ambazo ziko pairs. Kwa hiyo kuna mtafiti zaidi ya mmoja kwenye kila mmoja, ambao na miradi iliyochaguliwa iko katika sekta ya elimu, afya, kilimo na uvuvi. Kama nilivyosema, sambamba na hii ufadhili wa TEHAMA, pia tuliangalia masuala ya somo la hisabati. Katika hili tulituma proposal kwa vyuo vikuu 6 kusudi walete maandiko kuangalia changamoto hiyo. Tulialika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, Chuo cha Mzumbe, Chuo cha Sokoine, Chuo cha Kilimo Sokoine, Chuo cha Mandela na UDOM. Wote walialikwa kuleta maandiko, lakini katika kuwasilisha yalikuja 5 badala ya 6 kwa sababu Mzumbe na chuo cha SUZA wao walisema watapatna na UDSM moja kwa moja. Kwa hiyo waleta andiko pamoja.
Kwa hiyo mara baada ya kuidhinishwa na board kwa mujibu wa taratibu zetu, tume imefanya tathmini ya awali due diligence kwa taasisi husika. Lengo ilikuwa ni kujiridhisha na mifumo yao na kutoa ushauri juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za miradi. Na baada ya tathmini hiyo, tume imeandaa mafunzo ndio tuko hapa leo, ambayo pia wataandaa ripoti ya awali, inception report. Lakini katika inception report na ile mafunzo ilikuwa pia ni kushauriana kama kuna maeneo ambayo wabobezi walikuwa wakichambua, kama kuna maeneo ya kuwashauri miradi kwamba hiki pia mkiweke, pia ilikuwa ni sehemu ya kujadiliana. Sasa baada ya siku ya leo ndio maana tumekuita mgeni rasmi kusudi uje angalau kusikiliza, kutoa hundi na kutufungia. Lakini kabla ya hapo, naomba kwa ridhaa yako mgeni rasmi kwamba hawa watafiti katika maeneo manne tulio ambayo nimesema hapa, kwa maana ya afya, kilimo, manunuzi na elimu, waje moja kwa dakika mbili mbili angalau waseme utafiti wao kusudi upate picha kwa maeneo kama ni kitu gani. Mimi nisiwasemee.
Ndugu mgeni rasmi, meza kuu na wageni waalikwa wengine, kwa niaba ya kikundi ambacho kinafanya tafiti katika eneo la afya, naomba nitoe tu summary ndogo ya mradi ambayo inafanyika. Mimi naitwa Dr. Innocent Mombeki, ni daktari bingwa wa magonjwa ya akili, natokea katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili ya Mirembe. Baadaye tunategemea itakuwa ni Taasisi ya Taifa ya Afya ya Akili Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, katika sekta ya afya Tanzania tuna changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ni uhaba wa wataalamu wa kutoa huduma za afya, lakini ufahamu mdogo kuhusu masuala ya afya katika jamii na vile vile ukosekanaji wa technolojia katika huduma za afya. Na mapungufu haya yanasababisha watu wanashindwa kugundua magonjwa waliokuwa nayo mapema, na matokeo yake wanaweza wakajikuta wameingia kwenye hali mbaya ya ugonjwa, na hali hii inasababisha disability kwa watu na saa nyingine hata vifo, na inakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa taifa. Kutokana na hali hiyo, technolojia ina nafasi kubwa sana ya kuimprove afya za wananchi. Na katika miradi hii kumekuwa na partnership kati ya wataalamu wa technolojia, watafiti, lakini pia na watoa huduma za afya. Na katika kitu ambacho kimeonekana kiko common kwa miradi yote hii ni matumizi ya artificial intelligence, AI. Wenyewe wanasema akili bandia. Sasa niseme tu katika sekta ya afya kuna miradi mikuu miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kuboresha huduma za afya ya akili, na mradi huu ni collaboration kati ya University of Dodoma, Mirembe National Mental Health Hospital pamoja na Nelson Mandela University. Kwa hiyo ni timu ambayo inahusisha watafiti, wanasayansi wa technolojia, lakini pia na watoa huduma. Vile vile katika sekta hiyo kuna mradi ambao unahusisha magonjwa ya moyo, na mradi huu ni collaboration kati ya Muhimbili University of Health and Allied Sciences pamoja na Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kwa again ime mix wanasayansi, watafiti pamoja na watoa huduma za afya. Na miradi yote miwili hii inahusisha kutumia artificial intelligence kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza wakatambua magonjwa hayo mapema, wakiweza kutambua magonjwa mapema, lakini pia watoa huduma wanaweza wakafanya maamuzi kwa urahisi ili kuweza kuhakikisha matibabu yanapatikana on a timely manner. Kutokana na muda naweza nisielezee kwa kirefu sana, lakini nashukuru sana.
Tunaomba Dr. Neema kwenye kilimo.
Nashukuru ndugu mgeni rasmi, uongozi wa COSTECH na viongozi mbalimbali walioko mahali hapa. Mimi naitwa Dr. Neema Nicodemus Limo kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, na nitawakilisha hapa, nitaelezea miradi mikuu miwili ambayo imejikita katika kutatua changamoto Katika sekta ya kilimo na ufugaji, hasa uvuvi. Katika miradi hii miwili, mradi wa kilimo umejikita katika kutatua changamoto mbalimbali kwa hasa katika mazao ya mahindi, maharage, mpunga, na kwa upande wa ufugaji au uvuvi hasa tunaangalia samaki. Na changamoto mbalimbali ziko katika sekta hii. Hasa changamoto kubwa ambazo tumejikita katika kuzitatua, kuna changamoto kubwa ya kwanza ambayo ni ya magonjwa. Magonjwa yanaathiri mazao, yanaathiri samaki na yanaathiri kipato na kupunguza kipato cha wakulima na wafugaji na uchumi kwa ujumla. Changamoto nyingine katika hii sekta ni upande wa upatikanaji wa taarifa. Taarifa muhimu na kwa wakati. Taarifa kama vile upatikanaji wa mbegu, upatikanaji wa vifaranga wa samaki, upatikanaji wa masoko na taarifa mbalimbali ambazo ni muhimu katika kuwawezesha wadau katika sekta hii ili kufanya kazi kwa ufanisi. Hii katika kuona changamoto hizi, SUA imeshirikiana pamoja na sekta mbalimbali, kuna private sectors. Kwa mfano kwa upande wa samaki tuna KCFFC, tuna Wizara ya Kilimo na Uvuvi, tunashirikiana nao pamoja na Wizara ya pamoja na TAFIRI ambayo ni institution ya research. Pia katika upande wa kilimo na mazao pia nao wanashirikiana na Wizara ya Kilimo, na kwa pamoja watafanya kazi kama timu kutatua matatizo haya kwa kutumia njia kuu mbili. Kwa njia ya kwanza, njia kuu zote hizi zinatumia akili bandia au artificial intelligence ambayo ndio teknolojia ya kisasa. Kwanza ni kutengeneza mfumo ambao utawezesha kuyagundua haya magonjwa mapema na ili kuwezesha hatua madhubuti kuweza kuyadhibiti magonjwa. Hatua nyingine itakayochukuliwa katika kutatua matatizo haya ni kutengeneza mfumo ambao utaunganisha wadau mbalimbali kama vile wakulima, wafugaji, afisa ugani, wanaosambaza vifaranga, wanaosambaza mbegu, na mwisho wa siku tunatarajia kwamba matokeo ya miradi hii yataleta tija, yatasaidia kuongeza kipato, yatasaidia kuwapunguzia hasara wakulima wetu, na pia uchumi wa nchi utakuwa, na hasa kutatusaidia katika kufikia malengo endelevu, Second Sustainable Development Goal 2030, ambayo tunalenga shabaha ya kupunguza tatizo la njaa. Tunataka kuhakikisha usalama wa chakula na kuboresha lishe yetu. Asante.
Mr. Manyama.
Kwa majina naitwa Manyama Venus kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Niko hapa kuelezea mradi unaohusiana na kutumia uwezo wa akili bandia kuweza kuongeza uwazi na uwajibikaji katika mfumo wa manunuzi na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo ili kuweza kuleta tija na maendeleo. Mradi huu tunafanya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia College ya Information and Communication Technology. Kumekuwa na tatizo kubwa la rushwa katika nchi zetu zinazoendelea, na kwetu imeonekana kuna shida kubwa katika manunuzi ya umma hasa katika miradi ya maendeleo. Kulingana na taarifa iliyopita ya International Transparency inaonyesha karibia 20% ya bajeti ambayo inakuwa imewekwa katika miradi ya maendeleo huwa Potea kutokana na vitendo vya rushwa katika mifumo au michakato ya manunuzi. Hivyo tulibuni kufanya utafiti kwa ajili ya kutumia hii akili bandia kuweza kuongeza uwazi na uwajibikaji katika mfumo huu wa manunuzi na mchakato wa ufuatiliaji wa utekelezaji wa hii miradi. Hivyo kwa kutumia technology hii ya kisasa tutaweza kutengeneza au kufanya utafiti wa mfumo ambao utaweza kuipatia Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa viashiria vya kutokea kwa rushwa wakati wa huu mchakato unaendelea. Kwa hiyo pale ambapo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa itakapopata viashiria kwa wakati, itaweza kuinterfere huu mchakato na kuweza kuona tatizo linaweza kutatuliwa kwa ushauri au kulifanyia uchunguzi. Tunatarajia kwamba utafiti huu utakapokamilika na kuwa na tija, basi mambo kadhaa yataweza kupatikana. Cha kwanza ni kuongeza uwazi na uwajibikaji katika mifumo hii ya manunuzi, lakini cha pili itasaidia kupunguza vitendo vya rushwa katika manunuzi na utekelezaji wa miradi, hivyo kupata thamani ya fedha katika miradi inayotekelezwa. Lakini cha tatu, tunategemea kwamba tutapata maendeleo yaliyokusudiwa kwa watu kutokana na miradi itafanyika kwa wakati na pia kutimiza lile kusudi lililotarajiwa. Basi naomba kuwasilisha.
Kwa majina naitwa Hamis Kalegele. Kwa pamoja kama watafiti tunatambua jitihada nyingi zinazofanywa na serikali katika kuboresha elimu, lakini pia kama watafiti tunaona bado kuna changamoto ambazo tunaweza tukatoa majibu na hivyo kusaidia serikali kupata matokeo mazuri zaidi. Eneo la kwanza ni eneo la tunaona bado kuna changamoto ya digital divide Tanzania. Tunafahamu kwamba mitandaoni kuna maudhui mengi, lakini si kila kijana wetu anayapata hayo maudhui kwa sababu mbalimbali, zikiwemo sababu za lugha pia na utaalamu tu wa kupata yale maudhui. Sasa tunakwenda kutengeneza technology inayotumia artificial intelligence kuwasaidia vijana mbalimbali waweze kupata access na hayo maudhui. Eneo la pili tunaona bado kuna changamoto, baadhi ya wanafunzi wanashindwa kumaliza masomo yao. Sasa tunakwenda kutumia kutengeneza technology itakayosaidia kutoa viashiria vya mwanzo kabisa ili tujue ni mwanafunzi gani ana uwezekano wa kuacha shule, ili kusudi sasa walimu na wadau wengine waweze kumsaidia yule mwanafunzi. Eneo la tatu na la mwisho ni eneo la hesabu. Bado kuna changamoto kubwa sana katika hesabu, mgeni rasmi. Sasa katika hesabu tuna uhaba sana wa walimu. Katika uhaba huo, walimu wazuri wa hesabu ni haba zaidi, ni wachache zaidi. Kwanza tunakwenda kutafuta technology itakayotusaidia huduma za wale walimu bora wa hesabu ziwafikie vijana wetu wengi zaidi kwa kutumia mifumo ya kujifunzia mtandaoni. Alafu eneo la pili na la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni eneo la walimu wale wachache wazuri wa hesabu. Tunaamini wana characteristics fulani ambazo kama tukizitambua itatusaidia sisi kutengeneza mafunzo na mentorship program ili tupate walimu wazuri zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kufanya utafiti kuchunguza wale walimu bora wa hesabu, wao wana sifa zipi ambazo tunaweza sasa tukazireplicate kwa walimu waliobaki ili tupate walimu wengi zaidi wa hesabu ambao ni bora na wanaofaulisha zaidi. Asante sana.
Tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye technology ambazo bila shaka hatuzihitaji, au tunaweza tukazitumia katika namna ambayo zinaweza zikaathiri hata kile ambacho tumekusudia kukifanya. Kwa hiyo ninapoona kuna miradi ya namna hii inanipa faraja, kwa sababu kama nchi in a way tunaanza kuona namna ambavyo tunaweza tukazitumia technology hizi vizuri, na bila shaka ifike mahali tuwe na uwezo sasa na sisi kuja na disruptive technologies. Tusisubiri zinazokuja kutoka kwa wenzetu tu. We also need to think of originating our own disruptive technologies. Kwa nadhani mwanzo huu ni mzuri. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimefurahi pia, nilikuwa naangalia wanaokuja kupresent, nikawa najaribu kuangalia umri wao unaweza ukawa wapi.
Kwa kweli niseme kama mkurugenzi mwenye dhamana ya sayansi, technolojia na ubunifu, hii inanipa faraja pia kwamba wanaingia pia watu ambao wana nguvu, ambao vile vile wanaweza wakapata fursa ya kuwa mentored na wataalamu ambao wanaelekea ukingoni. Nadhani this is very positive na natamani tuendelee na kasi hiyo. Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Katibu Mkuu, lile la manunuzi sitalizungumzia kwa sababu najua linatugusa, lakini nadhani that's probably the way to go. Mara nyingi sana subjectivity inatufanya tunatoa maamuzi ambayo si sahihi. Kwa hiyo tukipata namna ya kupunguza punguza ile subjectivity, mimi naamini itaongeza tija na itaongeza timeliness katika kuexecute majukumu yetu, sababu hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Baada ya machache hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi naomba sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana.
Na mimi kusema kweli, na mimi ni mtafiti. Kwa hiyo nilivyokuwa nasikia mnaongea juu ya tafiti zenu, kwa kweli nilitamani nijiweke katika timu mojawapo ili na mimi niwe sehemu ya watafiti hao. Lakini sasa hivi ninahudumu katika nafasi hii, lakini mkipenda mnaweza mkanihusisha kwenye timu zenu. Pia nawashukuru bodi ya makamishna inayoongozwa na Profesa Makenya Maboko na management na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri mnayoifanya kuhakikisha kwamba tume hii inatimiza majukumu yake kwa ufanisi na tija. Washiriki wa mkutano huu, napenda pia niwashukuru wakuu wa vyuo au wawakilishi wao, wageni wengine ambao wameungana nasi katika siku hii muhimu na kutenga muda wao kushirikiana nasi kwenye masuala haya ya utafiti. Ninawashukuru sana. Watafiti watakaotunukiwa tuzo leo, kwa kweli naomba niwapongeze. Mmesikia walioomba walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mliofanikiwa kupita katika chekecheo hilo ndio nyinyi. Na hiyo inathibitisha kwamba nyinyi ndio cream katika wale ambao waliomba maombi hayo. Kwa hiyo ninaomba niwapongeze sana, na nimefurahi kuona kabla sijaja hapa nilikuwa ninauliza, ukiangalia demographics za hawa ambao ni wananufaika na utafiti ni watu wa namna gani? Ni kina mama wangapi, kina baba wangapi, umri wao uko kwenye range gani? Lakini ukweli nimefarijika sana kuona kwamba ni vijana ambao kwa kweli wapo katika rika la uvijana na wana nguvu na wana ari ya kuendelea kufanya utafiti katika maeneo ambayo yamebobea. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na kwa sababu mmeanza katika umri huu, ninaamini very soon, Professor Maboko, we're going to have a pool of professors from this group here. So ninawashukuru sana. Ninawashukuru pia mmeamua kujikita katika utafiti huu ambao mmeupendekeza na kuunga mkono jitihada za serikali yetu kwa vitendo. Na mnajua serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoendelea kusisitiza juu ya umuhimu wa utafiti, sayansi na technolojia kwenye maendeleo ya nchi. Hakuna nchi duniani inayoendelea bila kuwa na utafiti ambao unatatua changamoto mbalimbali za jamii hiyo, lakini pia ambao unachangia kwenye uchumi wa nchi hiyo. Kwa hiyo ninaamini nyinyi ni kundi mojawapo la wale watafiti bora Tanzania ambao watachangia kutatua matatizo yanayokumba jamii yetu, na nimefurahi katika mawasilisho yenu mlikuwa mnaonyesha matatizo ni yepi na namna gani utafiti wako unakwenda kutatua tatizo hilo. Kwa hiyo ninawapongeza na kuwashukuru kwa kile mtakachoenda kukifanya. Serikali yetu kupitia COSTECH imeendelea kuwekeza katika maendeleo ya sayansi, technolojia na ubunifu kwa kuboresha mazingira ya utafiti na ubunifu nchini, kugharamia shughuli za utafiti na ubunifu, pamoja na kutoa ruzuku kwa miradi mbalimbali ya utafiti na ubunifu.
Tulikuwa tuna majadiliano ya muda mrefu kabla hatujaja hapa. Kwa kweli serikali ingetamani kuona mafanikio, impact ya tafiti ambazo tunazifanya. Tayari serikali au kupitia wadau wake wameshawekeza kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mkurugenzi alishaonyesha hapa kwenye utafiti na ubunifu. Lakini je, kiasi gani tafiti hizo zimechangia katika maisha ya kila siku ya Watanzania, kiuchumi, kijamii? Tunaweza quantify tukasema kwa miaka yote ambayo serikali yetu imewekeza kwenye utafiti na ubunifu, je, mchango gani umepatikana baada ya utafiti huo? Uwekezaji gani mkubwa umetokea katika nchi yetu kwa sababu ya utafiti na ubunifu ambao wabunifu fulani watakuwa wameugundua? Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba utafiti huu ambao umekuwa unafanyika kwa muda mrefu sasa uweze kujithibitisha kwa kuona matokeo chanya kwenye jamii ya Kitanzania, kijamii, kiuchumi na hata ikiwezekana kiteknolojia. Ndugu wageni waalikwa, nimefahamishwa kuwa miradi ya utafiti na ubunifu inayofadhiliwa kupitia COSTECH kupitia hatua mbalimbali za tathmini ili kubaini miradi ya kimkakati na inayolenga kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii. Nilishawapongeza na napenda niwapongeze tena wale wote ambao mmefaulu kufikia hatua hii. Na sasa hivi Watanzania tunanena tunasema tuwape maua yao, sio? Hawa waliovuka kichujio hilo tuwape maua yao jamani. Lakini pia ninawapongeza wale wote waliohusika katika mchakato mzima kuhakikisha kwamba timu hizi za watafiti zimekutana hapa leo na pia kupitishwa katika mafunzo mahususi ya namna ya kuendesha utafiti wao. Ndugu wageni waalikwa na watafiti wenzangu, kama mnavyofahamu, utafiti na ubunifu umechangia kutatua changamoto kadha wa kadha katika jamii ya Watanzania. Nitataja chache, na hii ni uwekezaji wa serikali kwa wadau wengine katika utafiti nchini umewezesha upatikanaji wa uvumbuzi wa changamoto mbalimbali ikiwemo mbegu bora za mimea, mbolea, viuatilifu asilia na chanjo za magonjwa ya mifugo. Huenda haya ni machache tu, lakini tungetamani kufahamu kwa ukubwa wake utafiti wa Tanzania umechangia katika sekta gani na kwa kiwango gani. Kwa muktadha huu, serikali imeendelea kuongeza rasilimali fedha na kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili kuvutia wadau wengine ndani na nje ya nchi kuwekeza katika utafiti na ubunifu. Mazingira wezeshi haya yamevutia na kuongeza washirika wa maendeleo wanaochangia katika shughuli za utafiti na ubunifu nchini. Mwitikio huu umewezesha serikali katika kipindi cha miaka mitano kuanzia 2019-2022 kugharamia jumla ya miradi 49 ya utafiti inayojumuisha zaidi ya watafiti 235 kutoka taasisi za elimu ya juu na zile za utafiti na maendeleo nchini. Aidha, taasisi 11 za elimu ya juu na utafiti zimewezeshwa kukarabati na kununua vifaa vya maabara za utafiti na miundombinu mingine. Kwa kipindi husika, kiasi cha shilingi bilioni 9.04 zimetumika kutekeleza malengo mbalimbali. Hali kadhalika, serikali kupitia tume imeendelea pia kutoa miongozo inayolenga kutoa mwelekeo na kuongeza ufanisi katika kutekeleza shughuli za utafiti na ubunifu nchini. Kwa mfano, tume imeandaa na kusambaza vipaumbele vya utafiti nchini vinavyoainisha maeneo yanayohitaji uvumbuzi na utafiti wa kina katika sekta za huduma na zile za kiuchumi. Hivyo, ninatoa wito kwa taasisi na wadau wengine wa utafiti na ubunifu kuzingatia vipaumbele hivyo katika utafiti zitakazotekelezwa nchini. Ninaamini research agenda hiyo imeshakuwa shared na kila mdau nchini Ataweza kujua ni maeneo gani ambayo sasa ndiyo ya kipaumbele kufanyiwa utafiti. Ninaamini hata wanafunzi wetu katika vyuo vyetu vikuu na vyuo vya kati wataelekezwa kufanya utafiti katika maeneo ambayo yameshaonekana ni maeneo ya kipaumbele kufanyiwa research na uvumbuzi katika nchi yetu. Nafurahi wakuu wa vyuo wachache wako hapa, lakini ujumbe huu utafika kwa wakuu wa vyuo wote nchini kwamba tuna research agenda ambayo imeshaandaliwa na COSTECH na tafiti za wanafunzi zielekezwe kujibu masuala ambayo yameainishwa kwenye ajenda ya utafiti ya kitaifa. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nimeambiwa mlikuwa hapa kwa ajili ya mafunzo na leo tunahitimisha mafunzo ya watafiti wanufaika wa miradi 9 inayofadhiliwa na serikali kupitia COSTECH. Mafunzo haya nafikiri yamewaelekeza na naamini hawa haikuwa mara yao ya kwanza to win this research grant. Probably kwa wengine ni research grant ya pili au ya tatu. Kwa hiyo ninaamini ujuzi na weledi wenu wa kumanage research projects umeongezwa kupitia mafunzo haya, na kwa wale ambao ni wapya naamini wameanza kujifunza upya namna ya kuendesha mradi wa kiutafiti. Manufaa mengine kama ambavyo mlivyoainisha wakati mnawasilisha, kuimarisha kwanza ufaulu katika somo la hisabati kwa shule za sekondari, kwa shule za msingi na sekondari, na pia kuongeza matumizi ya technology zinazoibukia. Maneno ya Kiswahili nayo ni mengi. Zinazoibukia, emerging technologies, hususan matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, katika kuchagiza maendeleo katika sekta za kilimo na uvuvi, afya, elimu na manunuzi serikalini. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba walioshinda tuzo hizi sio tu wale ambao tumezoea kuwa ni taasisi zile zinazofanya utafiti, lakini tumesikia TAKUKURU pia wameshinda tuzo, si ndio? Kwa hiyo tunaona kila sekta ina wajibu wa kufanya utafiti, kwa sababu kila sekta ina changamoto ambazo zinahitaji utafiti ambao utasaidia kujibu changamoto hiyo. Kwa hiyo niwapongeze TAKUKURU, sio kitu cha kawaida sana, lakini kwa kweli mmeonyesha mfano wa namna ambavyo sekta ambazo zinaonekana sio za kiutafiti kuweza kushinda tuzo hii. Lakini pia niwaombe wale wengine ambao tumezoea kwamba ni watafiti, kusema kweli kuhakikisha kwamba tafiti hizo zinafanyika vizuri kwa wakati, lakini pia kwa kuhusisha wadau mbalimbali. Jana tulikuwa na tukio kama Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na TAMISEMI kutambua mchango wa wadau ambao wanachangia sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete katika hotuba yake aligusia swala la changamoto ambazo tunaziona katika somo la hisabati na hesabu. Aligusia na kwa kweli alitueleza kama chuo cha kikuu cha DAR es SALAAM walijipanga kufanya utafiti. Kwa hiyo tunaona kuna jitihada nyingi zinafanywa kuaddress changamoto hii ambayo tunaiona kwenye somo la hisabati na hesabu. Kwa hiyo hii imenionyesha kwamba kuna initiatives nyingi zinafanyika. Sasa watafiti hawa ambao wameshinda tuzo hili waende wakatambue jitihada nyingine mbalimbali ambazo zimeshafanyika au ziko mbioni kufanyika kuaddress tatizo hili la somo la hisabati. Kwa hiyo msidhani kwamba mnaenda kuanza upya, tayari huenda kuna tafiti zimekwisha fanyika na nyie mtakwenda kuongezea pale ambapo bado kuna gaps. Kwa hiyo ni wasihi hata kwa wale zile timu nyingine kuweza kuhakikisha kwamba mnarudi, huwa mna literature review, si ndio?
Literature review itakuonyesha wengine washafanya nini, lakini pia kuona namna gani bora unaweza kushirikisha wale wengine ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa hiyo tafiti yako wanaweza wakahusika katika utafiti ambao unalenga kuufanya sasa. Kwa hiyo ninaomba hiyo iwe ndio namna yetu ya kuapproach tafiti hizi. Napenda ni taarifu kwamba tuzo hizi ambazo mmeshinda zina jumla ya kiasi cha bilioni 1.29 na kimepangwa kutekeleza miradi hii. Fedha hizi zinatokana na tengeo katika bajeti kuu ya serikali pamoja na michango ya washirika wa maendeleo, hususan shirika la kimataifa la maendeleo ya utafiti la Canada IDRC na shirika la maendeleo la taifa la Norway NORAD. Ndugu wageni waalikwa na watafiti wenzangu, kwa niaba ya serikali nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau hawa na wengine wengi ambao wanaendelea kuchangia masuala ya utafiti na ubunifu nchini. Aidha, niwapongeze pia COSTECH kwa kuendelea kutumia fursa zilizopo kuvutia washirika wengi zaidi katika utafiti na ubunifu nchini. Sambamba na hilo, nitoe rai kwa watafiti nchini kutumia fursa hii kujijengea uwezo na kufanya tafiti nyingi zaidi zinazojibu changamoto za jamii ya Kitanzania, lakini pia changamoto ambazo ziko katika dunia nzima. Tunataraji kwamba matokeo ya utafiti yenu yatatatua changamoto ambazo mmezieleza hapa, lakini yatachangia kwenye uchumi wa Kitanzania. Tunajaribu kuangalia kwamba kila kitu unachokifanya kina monetary value kiasi gani. Matokeo yako ya utafiti yatasaidia nchi yetu kuingizia fedha nchi yetu kiasi gani. Sasa hivi kuna mkakati mkubwa wa kuongeza fedha za kigeni nchini. Je, matokeo ambayo utayapata kwenye utafiti huu yataweza kuchangia vipi kuongeza fedha za kigeni nchini kwetu, lakini pia kutatua matatizo ambayo umeyaonyesha? Kwa kweli tungetamani mnapofanya utafiti huu ujue kwamba hauishii hapa tu, lakini utafiti wako, matokeo ya utafiti wako huenda yakawa yana mchango mkubwa zaidi na kusaidia kuongeza fedha za kigeni katika nchi yetu. Mabibi na mabwana, pamoja na kuwapongeza watafiti hawa kwa kuibuka washindi, naomba COSTECH waendelee kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi hii na mingine mingi ili kuhakikisha kuwa inazalisha matokeo na kuleta mabadiliko yaliyokusudiwa. Ni imani yangu kwamba miradi ya aina hii itaendelea kuimarisha mchango wa utafiti katika kuchochea ukuaji wa uchumi na kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kutokana na juhudi mbalimbali kwenye masuala ya utafiti na ubunifu, ni kweli tunajua tunahitaji kuongeza mchango kwenye masuala ya utafiti, lakini pia tuwe na namna ambavyo tutaweza kushirikiana na sekta binafsi katika masuala ya kiutafiti. Ninafahamu katika vyuo vikuu kupitia mradi wetu wa HEET tayari vyuo zimeanzisha mahusiano na industry. Na industry ndio huenda ina matatizo mengi ambayo yatahitaji solutions kutoka kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo mashirikiano ya sisi serikali na sekta binafsi yataongeza rasilimali watu, rasilimali fedha kwenye masuala ya utafiti, lakini pia yatasaidia kujibu maswali na matatizo ambayo sekta binafsi wanayo. Kwa hiyo yale mahusiano ambayo vyuo vikuu wameingia na sekta binafsi iwe pia ni chachu ya kuboresha masuala ya utafiti katika nchi yetu. Toka hapa kazi inaanza, na naamini fedha zao zitapatikana kwa wakati. Jumatatu watu hao waweze kuanza kazi ambao wamepanga kuifanya. Mbona wamepiga makofi kwenye hilo? Kuna issues. Kwa hiyo sasa naomba kutamka kwamba mafunzo haya yamefungwa rasmi na niko tayari kutoa tuzo. Nawashukuru kwa kunisikiliza na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana.
COSTECH, COSTECH, COSTECH.
Asante COSTECH kwa kuratibu na kuishauri serikali yetu.
Asante serikali yetu kwa kuikumbatia COSTECH.
Kwa kuikumbatia COSTECH. Hey, technology ndiyo nguzo ya kujenga taasisi yetu na taifa letu.
Ili kuendana na ulimwengu uliopo wa kiushindani.
Waliofanikiwa kupata tuzo za ufadhili kutoka katika Tume ya Sayansi na technology. Kama tulivyoelezwa, watafiti hawa watatumia TEHAMA, hususan akili bandia au artificial intelligence, kutatua matatizo mbalimbali katika nyanja za kilimo, afya ya akili, kupambana na rushwa na ufundishaji na ujifunzaji wa hisabati. Haya ni matatizo makubwa katika jamii yetu, na kwa niaba ya bodi ya makamishna naomba niwapongeze sana watafiti hawa na nieleze mategemeo yangu kwamba utafiti mtakaofanya utainufaisha jamii ya Kitanzania katika nyanja husika. Mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba sisi kama COSTECH tutaendelea kufadhili tafiti mbalimbali zinazolenga kuboresha maisha ya Watanzania. Aidha, kama ulivyoelekeza, tutaendelea kusimamia tafiti hizi ili kuhakikisha kwamba zinaleta tija kwa taifa letu. Naomba nihitimishe kwa kuwashukuru wote mliohudhuria hafla hii na kuwatakia mafanikio katika shughuli zenu za kulijenga taifa letu. Asanteni sana kwa kutenga muda wenu kujumuika na sisi.